Jicho la zaidi ya nini? Ya mamlaka. Taanza tu kwanza kuzungumza mamlaka ya kawaida iliyokuwepo ambayo imeandikwa huku, halafu nitakupeleka sasa kwa zaidi ya mamlaka iliyoandikwa wapi? Hapa. Lakini kwanza nikupitishe kwenye mamlaka iliyoko huku ndani. Naanzia pale pale katika Ezekiel 28, kwa sababu mamlaka ya Mungu ilianza kuonekana pale ya majira ya ngapi hiyo? Ya kwanza. Sawa? Haya nayo yasoma hayakujengwa kwa simenti wala kwa nyundo wala kwa excavator au kwa nini, ila kwa mamlaka ya neno la nani? La Mungu. Nasoma Ezekiel 28 kuanzia hapa 13. Anasema hivi: ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumuradi na maharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi yako ilikuwa ndani yako. Shika neno. Sasa madini haya Mungu hakuchukua mikono na kuanza kufinyanga, ila tu alitamka madini ya aina fulani yafanyeje, yawepo. Mlima wangu mzuri na ufanyeje, na uwepo, na ikatokea. Hakuna mahali ambapo tunaona alimwambia malaika, hebu niletee simenti hapo, niletee kipima maji hapo, niletee nini. Yeye tu kwa mamlaka yake alifanyeje? Alitamka ikatokea kulingana na ufahamu alikuwa nao. Sawa. Na alipoona aliyemweka pale wa kwanza ameharibu, akasema afanyeje? Aondolewe kwa kutamka. Sawa. Alitamkiwa nani? Mikaeli. Na Mikaeli kwa mamlaka ile aliyepewa na Mungu akaweza kumwondoa nani? Kerubi, wakati tayari amegeuka kuwa shetani na ibilisi. Hiyo ni mamlaka katika majira ngapi? Ya kwanza, kwa kutamka tu. Haya, ukija katika mistari tena ambayo tunaisoma kila wakati katika Mwanzo 2 na kuonyesha mamlaka iliyokuwepo ya Mungu, lakini ili uje uone sasa hii zaidi ya mamlaka nayo ikoje. Mwanzo 2:7 anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kitendo tu cha kusema tayari nafsi hai ikasababisha ikaingia ndani ya boksi likanyanyuka. Udongo ukanyanyuka ukawa nafsi hai. Udongo ukaanza kusema huyu ni punda, na Mungu akasema sawa, kwa sababu tu ya mamlaka ya nani iliyoingia? Ya Mungu. Kuna mtume mmoja hapo mjini akitaka kuonyesha mamlaka alionayo, anachukua maiki kama hivi, wote hapo chini, wote chini ndio walioimba, lakini hiyo imeshaanguliwa sasa hivi. Wengine mnamjua, alikuwa akivua koti jacket lake, alipenda sana jeans, akichukua koti lake hivi, wote iliyopita juu yenu down. Sasa hapo ndio wengi walikuwa wanasema asiye na Mungu wewe, wote tumeanguka chini. Maana sasa Mungu alikuwa anaonekana kwa ishara. Sasa hiyo ambayo ilimwingia udongo akawa nafsi hai ni nini? Ni mamlaka ndio. Hapa tulipoanzia leo, ile ni nini? Ni mamlaka iliyomwambia Musa na kutuma ukawatoe wana wa Israeli utumwani wapeleke wapi? Kanaani. Hatuoni akipewa vifaru vya kwenda navyo kwa nani? Kwa Farao. Hatuoni akipewa jeshi lolote, alitamkiwa tu neno limejaa nini? Mamlaka. Kwa kuwa Musa hakuelewa kipindi kile, ndiye akaanza kubishabisha. Jana tuliona sauti ya pili jinsi ambavyo ilikuwa inatunyang'anya nini? Mamlaka ya Mungu. Jamani, sawa si sawa? Kwa hiyo kuna mamlaka iliyokuwepo. Wakati Mungu anamtuma Elia Mtishbi, nenda kajenge madhabahu, hakupewa udongo wala simenti wala nyundo, aliambiwa nini? Neno la mamlaka. Na kweli alipokwenda Akaenda kwa Ahabu pamoja na jeuri ya Ahabu na Yezebeli, lakini Mabaali na Maashera walikubali kumfuata Karmeli. Akashusha moto kwa neno lililoambiwa na nani? Na Mungu, lenye nini? Mamlaka. Moto kawalamba 850 akiwa peke yake, kwa kuwa tu alikuwa na mamlaka ya nani? Ya Mungu. Jamani, mpaka hapo sawa? Yesu naye wakati anaambiwa nenda kawasaidie wanaoonewa na Ibilisi, hakupewa zaidi ya nini? Ya mamlaka. Hata yeye anakiri pale nilipoandika katika Mathayo 28:16 mpaka 20 kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hiyo wakati wanamwambia huyu ni mlinzi na tumuue, tumnyang'anye, walikuwa wanatafuta nini? Mamlaka ya baba yake. Kwa hiyo kilichochukuliwa pale kwa Yesu ni nini? Ni mamlaka. Hapo hapo wakachukua na ya Musa, kwa kuwa na yeye alikuwa mwana. Hapo hapo wakachukua na nani? Na Elia Mtishbi, kwa kuwa na yeye alikuwa nani? Mwana. Na ndipo hapo tunashuhudia watakatifu wakianza kulia. Kwa nini? Mamlaka ambayo mwana alikuwa amepewa imefanyaje? Imechukuliwa. Maombolezo, kuteswa, kuonewa ilianza kwa sababu mamlaka ilifanyaje? Ilichukuliwa. Neno mateso ya mwenye haki ni mengi ni kwa sababu alinyang'anywa nini? Mamlaka ya baba yake. Ndio hicho. Hivi jambazi akija akasema lala chini, unafikiri ametumia nini? Mamlaka iliyoibiwa. Le chini unalala kweli, kwa sababu waliokuwa nayo ni wao. Unanielewa jamani? Hivi askari polisi traffic akinyosha mkono namna hii, Kinachosababisha ushike breki ni nini? Mamlaka iliyoko kwenye ile alama ya kofia yako ambayo ilichukuliwa hapo katika Mathayo 21:37 mpaka 39. Hivi kinachosababisha wewe mwenyewe uende TRA kulipa kodi bila kulazimishwa ni nini? Ni mamlaka ndio ilichukuliwa hapo alipotangaza Yesu mwenyewe kwamba nimepewa mamlaka yote wapi? Wakagawana kidogo kidogo, we. Kila aliyepewa kidogo kidogo bwana, kile kipande alichopewa utatii. Jamani, sawa sio sawa? Ni sawa. Kwa nataka sasa ulione jambo hili kwamba kama mamlaka iliyochukuliwa kwa Bwana Yesu na kwa wote waliotumwa imesababisha utulivu wa aina fulani kulingana na kipande kipande ambacho kiligawanywa kwa mamlaka tunazoziona, je, hii ya ziada ikoje? Ambayo haijawahi kuonekana. Maana hiyo haikuwa mlima wa Bwana, haikuwa bustani ya Eden. Hata Musa hajawahi kuiona, Elia Mtishbi hajawahi kuiona, hata Yesu hajawahi kuiona. Maana ni ya kabla. Sema kabla ya WAZAWA TV. Kama mitume na manabii mjini wamenunua ndege kwa sababu ya kunyofoa kwa mamlaka kidogo, Sasa hivi itakuwaje? Kama tunaona matajiri mjini kwa sababu ya hiyo mamlaka ya kuita fedha ikawafuata wao, na wewe ikakukataa. Sasa hivi wewe unayepewa mamlaka ya kabla itakuwaje? Aha. Umeanza kufunguka. Kwa hiyo sasa tunakwenda kupokea zaidi, kwa sababu aliposema tu nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, na yeye mwenyewe Mungu Baba alishasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Basi kwa sababu alikuwa ameshasema kule, akasema kila kitu kiko hapo. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba kuanzia majira ya kwanza mpaka ya sita hakutoa vyote, maana angetoa vyote ingekuwa hatari. Na vyote sasa amekuja na mamlaka ya kufanyaje? Kuvianua, sio kuanua, ili alete mpya na ziada. Sasa hapo Mungu akupe neema ya kuamini. Kama fimbo ya Musa alinyosha namna hii, bahari ya Shamu ikakubali. Wewe sasa hivi itakuwaje? Ndio. Mungu tu akupe neema ya kuona.
Neema ya kuona. Kama Ibrahimu aliambiwa na hiyo mamlaka kwamba utakuwa baba wa mataifa, na ikatokea na mataifa yote wakamwamini, mpaka juzi uzao wa Mungu Baba ulipokuja ndio imekoma. Itakuwaje hii ya sasa hivi? Shika neno uliopewa neema kubwa ya kutisha. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo asubuhi ya leo mimi naomba tu Mungu akufungue ujue kwamba inakuja mamlaka sasa ambayo haijui chochote, yenyewe inajua tu ilichoambiwa na Mungu Baba. Haijawahi kuona chochote, yenyewe inajua tu kabla. Haijawahi kuibiwa na haitaibiwa. Ikiambiwa anua malaria, ikiambiwa anua jangwa, ikiambiwa anua ukame, ikiambiwa anua vita, basi inaleta amani. Unaliona hilo? Maanake umeona kabisa ile ya kwanza ilifanya mambo yakatokea. Hii sasa ni zaidi. Sema zaidi. Kwa hiyo wale waliokuwa wameiba walikuwa hawana mpango wa kuja kusali, kwa kuwa bado walikuwa na ile ya majira ya kwanza mpaka ya sita, walikuwa nayo wao. Kwa hiyo ukiongea wanashangaa, hivi hujaona kama wana utaratibu mzuri kuliko sisi? Wana utaratibu kabisa, organization nzuri kabisa ya kiroho. Kama umepita JKT angalau unaweza ukajua jeshini wanakaaje. Kule ndio kuna mamlaka. Ikitokea oda ikawekwa pale notice board, kila mmoja lazima afanyeje? Atii kwa kusoma tu hivi. Hata kama hujakutana na mkuu wa kikosi, mradi tu umekuta tangazo lake pale. Tena sio la mkuu wa kikosi, la mtawala tu wa kikosi. Utatii tu na utafuata, na usipotii basi adhabu utajipa mwenyewe bila kuambiwa na yote. Mwenyewe utakwenda kugaragara kwenye nini? Kwenye matope au popote unapojua wewe. Sasa inakuja zaidi ya hapo. Unasemaje? Kuna malaria itabaki huko kwako kweli hapo? Kukosa mtaji atabaki kweli huko? Hawezi kubaki. Hawezi kubaki kwa sababu imekuja zaidi ya nini? Ya mamlaka. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda jana nikiwa na makuhani watatu waliokuwa wametembea pale nyumbani. Shuhuda wa yule dada anaitwa Neema Kubwa Mtishi, yule kuhani aliyekwenda Bujumbura kabisa wake sasa. Sawa? Nakumbuka alipewa sijui inaitwa Phineas au nini? Fenesi, sio Phineas. Fenesi. Sasa anasema kumbe alitunza bwana. Akaenda nayo akakata kipande kipande, akamgawia kila mshirika wake. Sasa tunaambiwa biashara zimefumuka huko, sio mchezo. Yes, aliamini. Kwa sababu ukiamini inakuwa kama ulivyoamini, na ukidharau inakuwa kama ulivyodharau.